Ameshatoa thamani ya mke wake. Kwa hiyo mke tena thamani ya kuwa mke haipo. Kwa hiyo huyo mwanamke yupo ndani ya nyumba, lakini hana kitu chochote ambacho ni special. Kwa maana hiyo, hata akati anaongea yule mwanamume hawezi kuchukua yale mazungumzo ya mke wake kwamba ni ya muhimu ama akayapatia kipaumbele, na mke hali kadhalika. Inaweza kuwa kitu anachoambiwa ni cha muhimu sana, tena ni cha msingi sana, lakini unashangaa nitafanyia kazi, anaenda sasa, ulifanyia kazi? Oh, nilisahau. Allah, ndio nasema kama hakuna mtu alitoka nyumbani uchi akija kanisani ama akienda barabarani. Lakini kwa nini ya Mungu tunasahau? Tunasahau kwa sababu kuna mahali nafsi yangu ilishikiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba chochote, mtu yeyote ambaye ni special kwangu, treatment yake lazima iwe very special. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima iwe very special, na ndivyo ambavyo tunavyoangalia pia kwa upande wa Mungu. Utoaji wangu kwake utakuwa very special. Namna kujipeleka mbele zake itakuwa very special. Kila kitu nitakachokuwa wakati nataka kuzungumza naye nitajiadabisha mbele zake, kwa sababu yeye ni wa kipekee kwangu, ni very special. Sitafanya fanya ninavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Aha. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye nafsi yake imefungamanishwa na yani mtu yeyote ambaye ni mtakatifu, nafsi yake ufungamanishwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao akawa mwili mmoja. Uhai wa Kristo unakuwa ndani yake na uhai yeye anakuwa hai kwa sababu ya Kristo. Sasa uzima unakuwa ndani ya huyo mtu. Amina. Uzima unakuwa ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo mimi tayari uzima ukiwa ndani yangu ni mwanajumuiya wa mbinguni, kwa sababu lile neno sasa katika Yohana 1:12 itakamilika kwangu kwamba nimepewa kibali cha kuwa mwana wa Mungu. Mateso yote ya Yesu alikuwa anaing'oa nafsi ya mwanadamu kwenye nafsi ya shetani, yani iliyofungamanishwa na nafsi ya shetani. Yale mateso ambayo Kristo Yesu alipokuja kuyapata hapa hayakuwa na kitu nyingine ama hakukuwa na kazi nyingine iliyokuwa inafanyika. Hii kitu hatuwezi kumaliza leo, itaishia mahali. Hakuna kazi nyingine ambayo iliyofanyika isipokuwa kazi alikuwa anaifanya. Sasa alikuwa na kazi ya kung'oa nafsi ya mwanadamu iliyoungamanishwa na nafsi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya ukombozi. Hiyo ndio sura ya ukombozi, na hiyo ndio picha ya ukombozi, kwamba kazi ile ilibeba ugumu kwa sababu kuna nafsi zilikuwa zimeungamanishwa na shetani, na hizo nafsi zilitakiwa lazima zitenganishwe, kwa sababu hakuna kitu chochote kingeweza kufanyika, wala Yesu asingeweza kufanya kitu chochote, wala Mungu asingeweza kumpata mtu tena, kwa sababu kiuhalali mtu alikuwa ni mali ya shetani. Kama jinsi ambavyo ilivyo leo hii, mwanamume akija akinioa tukafunga ndoa naye, ina maana kiuhalali hakuna mtu anaweza akanipata tena. Hata kama walikuwa ni wanaume 20 wananitaka, lakini kitendo cha huyo mmoja tu kuwahi na kunipeleka mbele ya madhabahu, wale wengine wote inabidi wafunge break. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana haitakaa itokee yule akiwa yuko hai. Kwa maana hiyo sasa, uhai wa nafsi yangu kwa shetani ndiyo ilifanya Mungu akafunga breki kule mwanzo. Hakuwa na ujanja wala kusema anaweza akafanya nini kwa mwanadamu. Ndio maana ilikuwa lazima atengeneze mazingira mazuri ya namna ya kuing'oa nafsi ya mtu ndani ya shetani. Ndio maana tunasema kwamba kama angemtuma malaika Mikaeli wangezipiga na shetani, kwa sababu walikuwa wote malaika kule. Kama angemtuma sio malaika gani aje akafanya sio ni kerubi sio ni nani, wangepigana, angekuwa saizi ya shetani. Lakini ikawa kwamba hakuna anayeweza kwenda kuing'oa nafsi hii kutoka kwa shetani, lazima aende yeye mwenyewe mwenye nafsi hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ndio aliyezitengeneza nafsi hiyo pale mwanzo, na alizitengeneza kwa gharama zake mwenyewe, akaweka uzima ndani ya nafsi hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bei ya gharama ya nafsi hizo alizokuwa anakuja kuzitoa alikuwa anazijua yeye mwenyewe, aliyegharamia matengenezo ya nafsi hizo kuwa hai katika umilele wake.
Maana aliweka uzima wake ndani. Na ndio maana kwamba alivyokuja Yesu, gharama iliyolipwa ndiyo iliyoonekana kwamba inastahili. Ndiyo ilionekana kwamba inastahili, kwamba kwa gharama hii mwanadamu anaachiwa huru, nafsi yake inachomolewa kutoka kwenye nafsi ya shetani, naye ndio anakuwa nani? Huru. Ndio maana Biblia inasema mwana akituweka huru, nasi tunakuwa huru kweli kweli, kwa sababu ni haya ninayosema na wewe sasa. Sio kwamba tunakuwa tu huru kweli kweli kwa sababu tunajua maandiko, hapana. Ni kwa sababu kuna kazi ilifanyika ya kuchomoa nafsi ya mtu ndani ya shetani. Kwa hiyo sasa kulikuwa hakuna jinsi, na hiyo ndio ilikuwa ilifanya mbingu ikawa imenyamaza, Mungu akawa amekaa na huzuni, hakukuwa na amani mbinguni kwa sababu kuna mwanadamu nafsi yake ilikuwa imeungamanishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta kwamba mtoto ambaye ni wa mzazi aliyemzaa, alafu anasikia mtoto wake ameibiwa, wamemchukua, wanaitwa kidnappers, watekaji, wamemchukua mtoto kwa sababu wanajua babake ni tajiri. Kwa hiyo na mimi namchukua huyu. Alafu wanapiga simu, tunataka, unajua babake ana hela, tunataka dola bilioni 1 ndio tumwachilie mtoto. Sasa hizo ni lugha za kurubuni, kwa sababu anajua baba ya mtoto ana fedha. Lakini baba yule mtoto kitu atakachoangalia pale kuweka kipimo sasa ni thamani. Thamani ya mtoto wangu na thamani ya hiyo bilioni 1, ni kipi kina thamani kwangu? Sasa mtoto anakuwa na thamani kwa sababu ni funganisho la nafsi, kwamba mtoto huyu ametokana na mimi, na kwa sababu ametokana na mimi anabeba thamani kubwa kwangu kuliko pesa. Pesa ni makaratasi, naweza nikaziweka na zikachomeka na moto, naweza nikazibeba na zikaibiwa, naweza hivyo na ikazifanyia biashara, biashara ikafa na ile pesa ikapotea. Lakini mtoto huyu ametokana na mimi. Kwa hiyo hii ni nafsi hai inayotokana na mimi, na kwa sababu hiyo hiyo pesa wacha iende kakomboe huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasimama ndio akasema, uhai wangu nitautoa kutokana na thamani ya mtu ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya ile malighafi ambayo Mungu aliiweka ndani yake. Mungu aliweka uzima ndani ya mtu, na huo uzima lazima urejee ndani ya mtu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mtu huyu, kwa sababu aliwekewa uzima ili awe na umilele ndani yake, na awe na umilele kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwamba Mungu aweze kuishi nao. Yaani mimi Mungu niweze kuishi na watu wangu, nitagharamia gharama yoyote ile, kwa sababu hakuna gharama ninayoweza kugharamia zaidi ya ile ambayo niliyoweka ndani ya mtu huyo, na ikaonekana kwamba ina thamani. Kwa hiyo kile nilicho, kama mimi nimetoa thamani yangu nikaweka ndani ya mtu huyu, mtu huyu ana thamani zaidi ya kile nilichotoa sehemu yangu. Kwa hiyo mimi nitatoa uhai wangu kumtoa mtu huyu kule ili arudi tena mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba haya sasa, tukiangalia yale mateso ambaye mtu anaweza akajiuliza kwamba hivi kulikuwa na sababu gani Yesu kuteseka? Kulikuwa kuna sababu gani kikufanyika? Kulikuwa kuna sababu gani cha kufanyika? Kulikuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na sababu, kwa sababu kulikuwa kuna kitu kinagharamiwa ambacho ni cha gharama kubwa sana, ambayo ni wewe na mimi na yule mwingine na mwingine, kwa maana uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamaa mbaya huondolewa na Yesu ndani yake. Tamaa mbaya ndani ya mtu huondolewa na Yesu, ili ndani ya mtu huyu sasa kuweze kuwekwa ama kukaa ama kuumbika usafi. Yesu ndio huwa anaondoa. Ndio maana mimi hata nikijitahidi kwa namna gani siwezi kujikomboa ama kujisafisha na nikafaa mbele zake, ila kwa damu yake ndio inaweza kunisafisha, na hiyo damu yake inaweza tu kunisafisha wakati mimi nimeiruhusu. Nikikubali itanisafisha. Ndio maana tuna watu wako ndani ya wokovu bado wanacheza sanaa kwa sababu hawajakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikikubali ndio hiyo kazi itafanyika, na ni yeye ndio atakayefanya na sio mimi. Kwa hiyo mimi hata nikijaribu kwa namna gani siwezi na sitaweza kufanikisha kuondoa uovu Ama kung'oa hiyo nafsi ya mwanadamu ama kuharibu ama kuondoa ubaya, tamaa mbaya na yale makorokoro yote ambayo yaliyoko ndani yangu. Mithali 16, Mithali 16 mstari wa 6. Mithali 16 mstari wa 6. 16 mstari wa 6, Biblia inasema, kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na uovu. Si unaona hapo, mimi ninaporuhusu. Sasa tunapozungumzia habari ya rehema na kweli, ni kwamba mimi ninaitafuta rehema kutoka kwake, natafuta kibali. Kwa hiyo ninapotafuta kibali, ina maana nimejiachia kwake na kumtaka yeye sasa aweze kunipa kibali chake. Na hapo ndipo sasa uovu unaweza ukaondolewa ndani yangu, na si kwa jitihada zangu, na si kwa kujua kwangu sana kuomba, na si kwa jinsi gani nitakavyoweza kuomba, ila ni kwa jinsi gani moyo wangu utakavyokuwa umeelekea kwake, kwa jinsi hiyo ya kitu hicho ambacho ninachokiombea rehema. Kwa hiyo kuomba naweza nikaomba, lakini moyo wangu ukiwa haujaelekea katika kile ninachokiomba, haujaelekea kwa maana haujakuwa tayari. Na hicho ndio ambacho kwa kinafanyika kwa mabinti zetu ambao tumewaleta hapa mbele. Kila siku walikuwa wanaomba, kila siku wanaletwa, kila siku wanaletwa mbele, lakini maamuzi walikuwa hawafanyi. Kwa maana hiyo ni kwamba ndani kulikuwa hakuna, yani ukiangalia utakuta kwamba kichwa kilikuwa hakipo na nini na siku zote tulikuwa tukiomba hapa, wao walikuwa wanafanya sanaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana walikuwa wakitoka wanarudi kufanya yale yale, wanarudi kufanya yale yale, wanarudi kufanya yale. Sasa imefika mahali Mungu akasema hapana. Sasa kuna wakati, kwa nini nimeeleza hili? Kwamba kuna wakati Mungu anasema hapana, anakuja na kushikia tero. Lakini usitake akakushikia tero. Akikushikia tero ina maana umevuka mpaka. Umeshavuka ule mpaka mwekundu. Ile mstari mwekundu umeuvuka. Kwa hiyo ni yeye anaingilia kati sasa. Sasa pale maisha yako uwe nayo mwangalifu. Ukienda we mwenyewe una afadhali, hujaruka ule mpaka wa mwekundu, bado uko kwenye rangi ya kijani, kwamba kuna usalama kwako, kwa sababu umetambua ukaenda kutafuta rehema kwake. Kwa hiyo umetafuta rehema kwa kupeleka ukweli wako kwake jinsi ulivyo, lakini mpaka anakushikia tero anakukamata, ina maana uliiba na ukaficha na ukadanganya hujaiba, na watu wanatafuta mwizi na umekaa hapo umenyamaza kimya. Kwa hiyo mpaka yeye anakuja kutengeneza mazingira ya kukukamata. Sasa adhabu ya mtu wa namna hiyo ni tofauti na yule ambaye aliyejipeleka. Yule aliyejipeleka anaweza akapeleka akasema, jamani, mimi niliiba, naomba mnisamehe tu, nilikuwa na njaa, ni shetani aliniingilia. Akapigwa vibao vile, akaambiwa ondoka, nenda zako. Hata kama ni polisi, mimi hata nimeshaibiwa sana na watu kesi nikapeleka polisi, kwa maana kwamba kuibua si lazima uende ukaripoti polisi, maandikisha arabi na nini. Lakini yule mtu anapokuwa amejitokeza kwa namna ya kukubali yeye mwenyewe, na pale nasema polisi kabisa nasamehewa. Kwa nini? Hajavuka ule mstari mwekundu. Lakini kuna yule ambaye mpaka unamuuliza, mpaka unamuuliza, mpaka unamuuliza, unauliza anakwambia si mimi, si mimi, si mimi, sijachukua, sijachukua, mpaka unakuja kukamata wewe. Sasa huyo tuseme ni mfanyakazi wako, utakaa naye tena? Huyo hafai. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ndani yake kuna tatizo, nafsi yake imefungamanishwa na kuzimu. Kwa maana yake ni kwamba pamoja na kwamba umemkamata na ukampigia kelele, alafu akakwambia nisamehe, huo msamaha hautoki moyoni, kwa sababu msamaha huo alitakiwa auombe kabla hajavuka laini nyekundu. Lakini ameshavuka laini nyekundu, huo sio msamaha utokao kwake, ni msamaha utokanao na kushikwa kwake, na huo sio msamaha uliobeba kweli ndani yake, kwa maana ni mtu asiyetafuta rehema. Fukuza yule mwingine nikamsamehe, huyu nikamfukuza. Pamoja na kwamba aliomba msamaha, lakini nilimfukuza kwa sababu gani? Alivuka ile alama nyekundu, kwamba alikuwa na nafasi ya kufanya hivyo mara ya kwanza nilivyomuita, lakini hakufanya. Sasa ndivyo ambavyo tunavyokuwa sisi, hatuna uwezo. Wakati mtu anapokataa kitu ama anaposhindwa kwenda mbele za Mungu katika kujiachilia kwake ili uovu ama ile nafsi iondolewe kule ilikofungamanishwa na adui, ni kwamba mtu huyu anajiwekea tumaini ya kwamba kuna siku ataweza kuitoa nafsi yake pale.
Lakini haiwezekani kwa sababu sio sisi na si kwa kutaka kwetu, bali yeye ndio anayeweza kutuondolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho hicho ambacho yule kanumba alifanya hivyo. Alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kuondoka katika yale alikuwa amemkabili, lakini mwisho aliona kwamba anaweza kupambana. Alishindwa kuelewa kwamba anapambana na ufalme, sio kwamba anapambana na watu waliokuwa anawaona. Wale watu waliokuwa anawajibika kwao ni watu tu, lakini ule ni ufalme. Kwa hiyo wakati huo inapofika kwenye hatua hiyo ya kutaka rehema, sio kwamba ni wale watu ulikuwa unadili nao, sio yule uliyemuibia, bali sasa unadili na ufalme. Na kudili na ufalme ina maana kwamba inakuja kunigharimu mimi. Inanigharimu mimi nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umebeba kanuni ya kwamba nisiibe, na mimi nikaiba. Kwa hiyo nilimuona Mariamu nikawa namuibia Mariamu. Kwa hiyo nikaona kwamba sijui hata nielewaje, acha niache. Lakini sasa kwa namna hiyo ina maana kwamba sina uwezo mimi wa kuvuka mamlaka ya ufalme, nikapenya kuingia nilikokuwa natakiwa kuingia, lakini sasa sistahili kuingia kwa sababu ya makosa haya, bila rehema na kweli, kwamba naitafuta rehema kwake kwa kueleza ukweli wangu, ndiposa yeye anirehemu na anisamehe, anipe haki, anipatie nini? Haki, niendelee kuishi katika haki yake. Hiyo ndiyo maana ya msamaha na kuondolewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine, ndio maana unakuta hata mtu mwingine anapokuwa amekosea, anakuja unakuta anajieleza yule mtu, anazurura zurura tu hapo, anazurura zurura ni kwa maneno, anaongea hivi, anaongea hivi, asemi kwamba alifanya hivi. Kwa mfano amefanya zinaa, hata sema, utasikia tu kwamba unajua kuna yule msichana siku moja hivi na hivi na hivi. Alafu yule dada nilikuwa kweli nimemchumbia nataka kumuoa. Alafu yule ataeleza story nyingi, lakini pale alichotakiwa kusema ni nini? Ni ile zinaa aliyofanya basi. Story kwamba alikuwa mchumba wako, alikuwa sijui dada yako, alikuwa mfanyakazi mwenzako, alikuwa mfanyakazi wako, haiwezi kusaidia kitu, kwa sababu kinachotafutwa pale ni msamaha wa tendo lililotendwa kinyume na sheria. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa tunapozungumzia uzima, tunazungumzia uzima uliobeba kanuni. Kanuni ya kwamba kanuni hii ndio itakao, mimi ninapotimiza kanuni hii ndio uzima utakaa ndani yangu. Sio kwamba utakaa tu ndani yangu kwa sababu ati nilienda mbele za Mungu nikamwambia Mungu nisamehe. Si unajua mimi ni kijana bado. Si unajua Mungu si nini? Si unajua Bwana? Si unajua yule msichana alivaa nguo fupi ndo akapita mbele yangu. Si unajua Mungu hivi na hivi. Hayo yote hayawezi kutengeneza mimi nikaupokea ama nikaubakia na nikaupata uzima nilioupoteza. Uzima nilioupoteza nitaupata wakati nitakapokuwa nimepeleka kweli na rehema mbele zake, na hiyo ndiyo dalili ya mimi kumcha Mungu. Mtu yeyote anayemcha Mungu kweli yake iko wazi, wala haogopi na wala ajali. Hata kama ni dhambi alifanya anaweza akaisemea hadharani, haogopi. Mtu huyo unakuta amevuka ile mipaka ambayo ndio shetani ameshikilia watu nayo, kwa sababu nafsi yake iko transparent, ameshaiacha iko wazi mbele za Mungu. Na nafsi yoyote iliyo wazi mbele za Mungu imefananishwa na hichi kioo ambacho ili ua liko huku, mimi nimesimama huku, lakini wewe ukitazama huku unaiona nguo yangu hapo na unaona haya maua yaliyoko huku. Hiyo ndio nafsi ya mtu inavyotakiwa kuwa, mtu aliyebeba uzima ndani yake, kwamba mtu akiwa kule anaona huku mwisho, hakuna kitu kinachokuwa kimejifunika upande wa pili. Lakini wakati inapofikia kwamba nafsi ya mtu haionekani vizuri, ina maana kuna mahali kwengine imefungiwa, ndio maana haionekani hapa inapotakiwa. Mimi nikishaondoka hapo nikikaa hivi, hutaona hilo gauni nilokuwa naliona hapo tena, si ndio? Nikirudi hapo ndio utaliona. Kwa hiyo nafsi yangu inapokuwa imeondolewa, nimeondoka, nimefungamanishwa na kuzimu, nafsi yangu haiwezi kuonekana tena pale kwenye ule uzima, katika ile transparency inayotakiwa kuonekana, bali nafsi yangu itakuwa inaonekana katika ule upande mwingine. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kama mwana wa Mungu ya kwamba kwa sababu ulishakiri wokovu mbinguni unaenda. Ziko kanuni ambazo zinatutaka sisi kuzifuata ndiposa tuweze kuingia mbinguni. Shamra shamra nyingi tunazofanya katika maisha yetu ya wokovu na katika makanisa yetu na katika ibada zetu zinaweza zisibebe maana halisi ya uzima wa Mungu ndani yetu, bali kuishi katika ile kanuni ambayo inayotakiwa, ili basi kuruhusu nafsi yangu kufungamanishwa na ufalme wa Mungu ama na Kristo, ndiposa nitaweza sasa Kuipata nafasi ya kupenya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa tuko hapa ndani ya kanisa, tunaimba, tunarukaruka, tuko ndani, sisi tuko ndani, lakini mlango umefungwa. Ila kuna watu wengine wako huko, kuna watoto, kuna nani, labda tuna sherehe. Sasa watoto wanasikia ule mdundo, wanasikia ule mziki, wanasikia zile nyimbo, na wao wamekuja kwa kuna nini jamani, wanavutwa na zile sauti na hizo yani ile hali ya mahali pale ya sherehe inavuta watu kuja. Kama jinsi ilivyo hali ya wokovu huvuta watu wengi kuja, lakini sio kila mmoja anaingiaga ndani. Wanaoingia ndani ndio sasa tunafika kwenye ile somo la uteule, kwamba wanaoingia ndani ni wateule, kwa sababu wateule ndio waliobeba uzima ndani yao. Sasa neema ya Mungu itosha, kwa sababu hatujafika huko, tutakuja kumalizia katika hili. Lakini nataka nimalize kwa kusema hili ili ndio tuweze kuomba kwamba sisi tulio ndani sasa, sisi ndio wahusika wakuu wa sherehe hiyo, kwa sababu ndio tuko ndani. Kwa hiyo sisi ndio tulitoka nyumbani tukaja ndani ya kanisa na tuko humu ndani kuhudhuria ibada mbele za Mungu. Kwa hiyo kila aliye ndani anapoomba, anapoimba, anapoabudu na hivyo na kusikiliza, ni kwamba yuko katika mtiririko ule upasao kama ulivyokusudiwa ndani ya tukio. Sasa wale walioko nje hawawezi kuhesabika kwamba walikuwa ndani ya ibada, hawawezi kuhesabika kwamba walikuwa pamoja na sisi, kwa sababu wale walivutwa na nini? Kuna kelele ziliwavuta, kuna sauti walizisikia zikawavuta, kuna miziki walisikia ikawavuta. Na kwa sababu mmoja alikuwa kule duniani anapenda disco, akasikia ule mdundo akasogea, akaja na akafika karibu, na akafika akaanza kucheza. Si anapenda disco na mziki anausikia una chini wa kucheza ni sifa, naye atacheza. Ndio maana unakuta kwamba kuna watu leo hata ndani ya kanisa unakuta kuna ule uchezaji, unakuta kabisa ni vile watu kama vile wako disco ama wako huko kwenye mataarabu yao, wanacheza na matusi mbele ya Mungu, wanafikiri kwamba wanamsifu Mungu. Wale watu ni watu waliosikia kelele wakaja. Kwa hiyo wako kule bado, lakini wanacheza mchezo ule humu ndani wakiwakilisha kule, kwa sababu nafsi zao ziko kule zimeshikiliwa, lakini wako humu wanacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu, hiyo ni mfano najaribu kutoa katika kuonyesha kwamba mimi natakiwa nihusike kwa 100% kuruhusu uzima ukae ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika nini? Katika kuungamanishwa nafsi yangu na Kristo Yesu. Kwa hiyo ombi tutakalo kwenda kuomba ni ombi hilo moja tu, na Nehemia utakuja kuliongoza. Hilo moja tu, kwa sababu hatujamaliza. Kwa hiyo kipengele hicho cha nafsi kuungamanishwa kwa Kristo na nafsi kuungamanishwa kwa shetani, kwamba je, kwa matendo yangu nasomekaje mbele zake Kristo? Kama matendo yangu yanabeba yale ambayo yanasomeka kule ambapo ni kuzimu, kule ambapo ni kwa mataifa, ina maana kwamba mimi bado kuna shida, na uzima kuonekana ndani yangu ni shida. Ndio maana unakuta kwamba kuna mtu mwingine ameokoka, lakini katika kuokoka dakika mbili da ugomvi tayari. Huyo nafsi yake bado iko kule, kwa maana yule ugomvi bado yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta mtu anaweza akafanya hivi, lakini amna, amenyamaza, ama hata kama atasema, lakini sio kwa kule kuhamaki ama kwa kitu gani. Ina maana kwamba alishahamaga kule, nafsi ilishaondolewaga kule. Kwa hiyo yale matendo ama ule mshtuko na yale matokeo yaliyokuwa yanafanyika na yeye baada ya tukio kutokea ya kule yanayofanana na kule hayawezi kuonekana kwake. Kwa maana hiyo ni kwamba atakupigana uweze kupigana, na mambo mengineo pia hutaweza kufanya. Kwa hiyo Mariamu, ukiwapiga watoto utapelekwa polisi bure. Unaweza ukapiga mtoto hapa akafa bure, afya yake ikawa mbovu, na shetani akakukamatia hapo hapo na ukafungwa na jela. Achana nao, usiwapige. Wacheni Mungu mwenyewe atashughulika nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia? Usiinue mkono wako kumpiga mtu. Achana nao, waache. Kwa sababu shetani anapita kwenye milango hiyo. Na huo ni mlango ambaye shetani anaweza akakupeleka nao pia jehanamu. Hivyo kwa sababu ni hasira mpaka inaenda kuchukua hatua kuimalizia kwenye kitendo. Kwa hiyo hilo nalo pia Bwana na akuponye nalo, na neema Mungu itutoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana leo tunataka nafsi zetu, kama kuna mtu nafsi yake imefungamanishwa huko, basi na itoke ili tuweze kurudi mahali ambapo tutafungamanishwa na Kristo Yesu. Hata basi tuwe na matazamio na matamanio ambayo tumekuwa nayo, lakini sasa tumejua habari ya uzima, na uzima huo uweze kukaa ndani yangu.